Ni tukio adimu na adhimu na lenye kuleta faraja kwa kuwa kwa mara ya kwanza Watanzania tumeweza kujenga ikulu yetu. Ni nguvu za awamu zote. Sasa kabla sikuendelea kwenye shughuli hii, nimwalike, Waswahili wanasema sikio halipandi juu ya kichwa, likipanda hilo la punda sio la mwanadamu. Sasa nimwalike kaka yetu Jakaya Mrisho Kikwete kwa niaba ya wastaafu wote.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa wenzangu, kwa niaba ya wastaafu, hasa kwa niaba ya mzee wetu Mzee Mwinyi na wastaafu wengine waliopo hapa, tunashukuru kwa kualikwa kuja kushuhudia tukio hili la aina yake katika historia ya nchi yetu. Leo historia mpya imeandikwa, tena imeandikwa kwa wino wa dhahabu. Lakini tukio hili umuhimu wake katika historia ya nchi yetu ni kwamba linahitimisha dhamira ya Baba wa Taifa ya kuhamishia makao makuu kutoka Dar es Salaam kuyaleta katikati ya nchi hapa Dodoma. Uamuzi ulifanyika mwaka 71, lakini leo mama yetu umekamilisha. Maana kilele cha uamuzi ule ni rais kuhamia Dodoma, na sio kuhamia Dodoma kwa kupita, lakini rais kuwa na ofisi yake Dodoma. Sasa katika kila awamu kuna yaliyofanyika, maana uongozi ni kazi ya kupokezana kijiti. Unafanya, unamalizia, anakuja mwenzako anafanya, anasogeza mbele mpaka mnafika mwisho wa safari. Ofisi ya rais na makazi ya rais yajengwe Chamwino, na ofisi za mawaziri zijengwe karibu na hapo. Umepokea kijiti na kazi ile umeikamilisha, na imekamilika kwa kiwango cha juu sana. Sasa unajua mnaweza mkakamilisha kwa lugha ya kwetu kule mwayangu mwayangu tu, yani haijakaa sawa sawa hivi, ipo ipo tu, lakini kazi ya kiwango cha juu sana. Nakupongeza sana Rais kwa uongozi wako, na wapongeza wale wote waliofanya kazi kubwa ya kujenga hii Ikulu. Mheshimiwa Rais, unafanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Nikukuombea rais wetu umri mrefu, afya njema, ili uweze kuwa na maono yaliyokuwa makubwa kuliko yalivyo hivi sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nikukaribisheni nyote hapa Ikulu ya Chamwino. Hii ni Ikulu ya Watanzania, hapa ni nyumbani kwenu. Ninakushukuruni sana kwa kupata wasaa na kuweza kujumuika nasi katika sherehe hizi. Mmeipa shughuli hii umuhimu mkubwa na haya si madogo kwetu, tunasema asanteni sana. Kwa jamii ya kimataifa, mabalozi na wawakilishi wote wa jumuiya za kikanda, tunashukuru kwa kujumuika nasi hapa leo. Ni matumaini yetu kuwa nanyi mtaungana nasi hapa Dodoma hivi karibuni. Niwahakikishie kuwa huduma zote zinazopatikana Dar es Salaam na Dodoma zipo na tuko tayari kukupokeeni. Karibuni sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, wengi mnafahamu kuwa mchakato wa kuhamishia makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma ulianza zamani sana na ulikuwa na mchakato Wa kidemokrasia ambao mjadala mpaka kufikia uamuzi wake ulipitia ngazi mbalimbali za chama na kwa wakati ule chama cha TANU. Kwa faida ya Watanzania walio wengi na hasa vijana, nitumie muda wenu kidogo niwape historia fupi ya namna mchakato wa kuhamia Dodoma ulivyoanza mpaka kufikia hapa tulipo. Historia ambayo Mpoto ameieleza kidogo, lakini na wengine walionitangulia kusema akiwemo Rais mstaafu Jakaya Kikwete wameieleza kidogo. Historia inatuambia kwamba mwaka 1966 Mheshimiwa Joseph Nyerere, mdogo wake baba wa taifa na aliyekuwa mbunge wa Musoma wakati huo, aliwasilisha hoja binafsi bungeni akitaka makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma. Hata hivyo, hoja hiyo ilipingwa na ikaondolewa. Baadaye mnamo mwezi Aprili mwaka 1972, kamati ya utendaji ya TANU ya mkoa wa Mwanza ililiibua tena wazo hili na kuliwasilisha pendekezo rasmi kwa kamati kuu ya chama cha TANU. Kamati kuu ya chama cha TANU chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere iliamua pendekezo hilo likajadiliwe katika matawi yote 1859 ya TANU yaliyokuwepo kwa wakati huo ili kufanyiwa uamuzi. Matokeo yake ni kuwa matawi 1017 yaliunga mkono na matawi 842 yalipinga pendekezo hilo. Baada ya matokeo hayo, mwaka 1973 Halmashauri Kuu ya TANU ilipitisha azimio kwamba makao makuu ya serikali yahamishiwe Dodoma na kazi hiyo ifanyike na kukamilika kabisa ndani ya kipindi cha miaka 10. Sasa tangu mwaka 1973 Baba wa Taifa alipotangazia umma wa Watanzania uamuzi wa kufanya mji wa Dodoma kuwa mji mkuu wa nchi yetu, kazi ya kuendeleza mji huu ilianza ili uweze kuwa na hadhi ya makao makuu ya serikali. Lakini kazi hiyo haikuwa rahisi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, na kuifanya safari hiyo kuwa ndefu zaidi kuliko ilivyopangwa. Lakini niseme tu kwamba awamu hizi zilianza mchakato na kuwezesha kuanza ujenzi wa makazi na ofisi za muda za Ikulu kama alivyosema Mheshimiwa Rais Kikwete, lakini taasisi nyingine za chama na serikali kama vile makao makuu ya CCM ndio taasisi za awali awali huko kujengwa, lakini pia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi za TAMISEMI, Chuo Kikuu cha Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete na baadhi ya taasisi za umma zilijengwa kabla awamu ya tano. Na kwa hatua hii nawapongeza sana viongozi wa awamu zote kwa jitihada hizi zilizochukuliwa. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016 hayati Dr. John Pombe Magufuli aliukumbusha mkutano mkuu wa CCM uliofanyika hapa Dodoma kuhusu uamuzi wa kuhamisha rasmi shughuli za serikali kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na siku mbili baadaye kwenye hotuba ya maadhimisho ya siku ya Mashujaa tarehe 25 Julai 2016 alisisitiza dhamira yake ya kutekeleza uamuzi huo. Baada ya hapo, utekelezaji wa miradi mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma uliendelea kwa kasi zaidi, ikiwa ni pamoja na upanuzi na uendelezaji wa Ikulu ya Chamwino. Eneo hili la Ikulu liliongezwa kutoka ekari 66 na kufikia ekari 8473, na ndipo ujenzi wa jengo hili kuu jipya kuanza hadi leo tumeweza kulikamilisha na kulizindua.
Yaani sisi mama akiwa anaongea huwa hatugusi umeme. Yani ndio maana mimi nimemwambia.
Kwa nitaendeleza mema yaliyopo, itaboresha inapobidi na italeta mema mapya kwa misingi ya kauli mbiu ya kazi iendelee. Na hatua inayofuata kama alivyosema Katibu Mkuu Kiongozi ni ujenzi wa jengo la kisasa ambalo wasaidizi wangu Wameliita Samia Complex, ambapo kutakuwa na ukumbi wa mikutano wa watu 2000 mpaka 3000, nyumba za viongozi hasa majirani zetu wa East Africa na SADC, lakini kutakuwa na Zanzibar Lounge, kutakuwa na East African Lounge, kutakuwa na njia uwanja wa golf, lakini pia kutakuwa na njia ya ndege, viwanja vya michezo mbalimbali, lakini pia sehemu za historia za viongozi wetu wa nchi yetu. Michoro iko tayari, tunahangaika kutafuta fedha ili tuanze ujenzi huo. Hakika ndugu yetu hayati John Pombe Magufuli ameandika hadithi yake. Hatutoweza kuandika historia ya shughuli hii bila kuwepo kwa tahariri ya mchango wake mkubwa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe raha za milele na mwanga milele amwangazie, ampumzishe kwa amani. Baada ya kusema hayo, seme tena karibuni Chamwino, karibuni Ikulu. Mungu ibariki Afrika, Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.